Kwa nini useme wauni?
Wauni
Kwa nini wauni? Yaani wauni wamekuja kusupport wewe afu unawaita wauni kwa nini yani?
ni swaga, swaga.
Ah, Swaga sio yeye sasa. Swaga angesema Diamond, Mbosso na watu wengine. Wauni, sio wauni wenzake, yeye wauni wenzake wale. Yeye kuna sentence anatakiwa aizungumze kwa mafansi.
Yaani Zuchu awe na sentence yake.
Diamond akasema wauni fresh, sio wauni wenzie. Mbosso akasema wauni fresh, sio wauni wenzie. Au sio bana? Chege akisema wauni tena ndio imempendeza, ndio wauni konki wale wale. Sasa Zuchu unaonaje kusema wauni? Ina make sense hiyo? Uwaambie wauni watu.
Mwijaku ameandika hivi, nini kifanyike kukomesha tabia ya mashabiki kuwarushia mawe wasanii wanapokuwa stejini, hasa mkoa wa Mbeya? Nini kifanyike?
Wasanii wenyewe wajitengenezee sawa na mazingira mazuri kwa mafansi wao. Imesha hiyo.
Wajitengenezee
Wala haina haja kuanza kuwalalamikia mafansi kwa nini wanarusha makopo.
kwamba nini kifanyike?
Wewe ushamwona Harmonize amerushiwa kopo? Ushamwona Harmonize karushiwa kopo?
Konde Boy
Ushamwona Nandy katupiwa kopo? Ushamwona Diamond Platnumz katupiwa mawe? Ushamwona Alikiba katupiwa makopo?
jukwani.
Ushamwona Marioo? Ushamwona Rayvanny? Why Nandy? No, why Zuchu? Huu msimu wa pili. Kwa hiyo maana yake wao wanatakiwa wajitathmini
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Wengi wametoa maoni mbalimbali kwamba kwa nini mwanamuziki Zuchu ameshambuliwa jukwani kwa kurushiwa chupa za maji na makolokolo mengine. Nikaona nizungumze hapa na meneja Dingano. Bwana Dingano, kama kao?
sana.
Naona gudi kabisa.
Mdogo mdogo.
Bwana Zuchu amerushiwa chupa za maji na vitu vingine, makolokolo mengine jukwani. Umeonaje hii?
Kwanza lazima ujitathmini. Mwaka jana karushiwa makopo Songea. Sawa bana? Akaenda Tunduru akamwagiwa mchanga. Sio mchanga wewe, mchanga kulikuwa na makopo na mchanga mwaka jana, matukio mawili. Si ndio? Kama nakumbuka Mwijaku aliongea nini?
ADC.
Akasema kabla mjaanza matamasha yenu ombeni kwanza samahani kwa mafansi wenu, inawezekana kuna wengine mwakosea. Umesoma sijui? Yale matamasha makubwa usikimbilie tu ile kama kuku vile umemwekea mchele nini anaenda kula. Ah, no. Sawa bana. Wale wana mtandao mkubwa, wana radio, si ndio bana? Wana media kubwa. Umeelewa sijui? Ni kitendo cha kuzungumza bana, wana Mbeya, kesho kutwa tuna jambo letu. Sawa bana? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kutakuwa na hili na hili na hili na hili na hili. Yaani kuna baadhi ya vitu lazima vikemewe. Umesoma PTV? Lakini kama Zuchu anatupa makopo ni mwendelezo wake, basi unajua yeye kama yeye atakuwa ajitathmini.
Ajitathmini.
Zuchu aidha hana heshima na mashabiki wake, aidha mziki wake kiupande mwingine mafansi baadhi wanashindwa kumuelewa. Kwenye stage hapa, si ndio bana, kunakuwa na kamati kuu ya usalama kuanzia stage mpaka hatua kama 20 za mafansi, ili kuangalia watu wa karibu wameshika vitu gani. Kuna wengine wameshika vyupa, kuna wengine wameshika mawe, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili. Kuna wengine wameshika michanga, umesoma sijui. Kwa lazima kuwe na usalama. Aangalie show za wenzetu kuanzia hapa stage mpaka hatua zaidi ya 10 20 wanafika mafansi hapa, pote kuna usalama. Maana yake watu wanaangalia hapa ndo karibu na msanii ambaye anatakiwa kupanda. Kuna watu sio kwamba sio wote wanampenda msanii wetu. Umeelewa? Na sio wote wanaokuja kwenye show wanampenda Zuchu. Sio wote wanaokuja kwenye show wanampenda Diamond. Sawa bana? Kuna crew ya wasanii, kila mmoja pale amekuja kuchukua ladha yake. Umesoma sijui? Kwa hiyo wewe ukipanda stejini, si ndio bana, na ukarushiwa mchanga au mawe, maana yake, si ndio bana, show hamjaiandaa vizuri. Pia lazima Mwambino vile vile lazima ajitathmini, msanii wangu kwa nini kila akipanda stejini anarushiwa makopo? Akipata jibu, haya mambo yataisha, lakini shabiki huwezi kumpangia cha kufanya. Kwani wao si wanawaambia weka tochi juu, sio wao? Shabiki aweke tochi, akiibiwa simu wote mlipa.
Wauni.
Wauni weka tochi juu. Wakishaweka tochi simu akishaibiwa. Yaani kwa mfano Dingano akishaweka simu hivi, hangu watu wameshachukua. Yeye atanilipa. Kwa hiyo kuna kesho na kesho kutwa inakuja kutokea kwamba kama mwaka jana nilipoteza kitu fulani, mwaka huu natakiwa nijitathmini. Kama nipeleke tochi juu, simu yangu niweke mfukoni kwenye jinsi, ni benki tu hapo. Sababu tayari kimeshanitokea kile tukio. Lakini Zuchu ili tukio la mara ya pili lazima ajitathmini, shida iko wapi? Kwa nini yeye tu akipanda stejini kuna vitu vidogo vidogo anatupiwa? Sababu sio makopo. Ile kopo tu. Oh, wewe unajua makopo wewe?
Sema amekwepa.
Ah, kukwepa wapi bana? Kopo lenyewe limepita juu kafanya hivi tu, unajua kukwepa?
Sasa ndio kukwepa kule.
Ah, kukwepa wapi? Lakini kama show kweli imeandaliwa kiusalama, bana, hapa katikati ndio ambao wanakaa watu wale ambao hawaeleweki akili zao karibu na msanii. Kwa Na usalama. Kwa hiyo mtu akiwa na chupa lazima bana, hatuhitaji chupa hapa.
Lakini
Unajua zile kama alikuwa na maji bana, kunywa maji. Kuna chupa, unajua, afu kingine nataka nitoe kabisa, nataka nitoe ushauri
ushauri.
kwa makampuni haswa haya ambaye yanagawa maji kwenye show pamoja na mbona uwanjani ukuti maji kama haya? Uwanjani kuna vile vimaji fulani hivi vikopo fulani, hata kama ukitupia huwezi kuumia. Laini kama mfuko vile. Umesoma? Uruhusiwi kuingia na chupa kama hii uwanjani.
Au maji ya kiroba.
Maji ya kirobo uruhusiwi nayo, uruhusiwi mule. Maji ya ng'amba mule hapana. Kuna maji fulani hivi, huyu mwamba nani huyu nani huyu huyu nani huyu huyu nani huyu anauzaga yako hivi.
Huyo huyo.
Juu hapa nafanya hivi tu, ukifanya wala umsumbui mtu. Hata nikikupiga hivi huwezi kuumia, na hata nikikurushia huwezi kujua kama umerushiwa chupa. Sawa? Kwa hiyo ningeshauri vile vile kwenye matamasha makubwa ya wasanii kuwe na maji muhimu ya kuwepo pale kwenye stage. Sio kila maji yawepo.
Wanasema special water.
Yes. Mbona sasa hivi unazuia chupa? Kwa hiyo usizuie na haya maji makubwa. Kwa sababu hili likishajaa hili, nikikuzibua kichwani likifika huko lazima uumie. Si ndio? Sio kila shabiki anampenda msanii anayepiga pale show. Kila shabiki pale amekuja, mwingine anampenda Mbosso, mwingine anampenda Zuchu, mwingine anampenda Diamond, mwingine anampenda Billnass. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mtu anakuja pale kwa sababu ya msanii wake, si ndio bana? Basi na hata nyinyi wasanii lazima muheshimu mafans wenu. Umesoma? Kama wewe wauni, wauni wamemsha chupa.
Wauni.
Kwa nini useme wauni? Kwa nini useme wauni?
Wauni.
Kwa nini wauni? Yaani wauni wamekuja kusupport wewe afu unawaita wauni, kwa nini yani?
Ni swaga, swaga.
Swaga sio yeye sasa. Swaga angesema Diamond, Mbosso na watu wengine. Wauni, sio wauni wenzake, yeye wauni wenzake wale. Yeye kuna sentence anatakiwa aizungumze kwa mafansi.
Yaani Zuchu awe na sentence yake.
Diamond akasema wauni fresh, sio wauni wenzie. Mbosso akasema wauni fresh, sio wauni wenzie. Au sio bana? Chege akisema wauni tena ndio imempendeza, ndio wauni konki wale wale. Sasa Zuchu unaonaje kusema wauni? Ina make sense here? Uwaambie wauni watu. Kuna sentence atakuwa azungumze pale.
Sio wahuni.
Au kama vipi anashinda kuongea, amsha popo tu. Watu wanaruka huko.
Ya apige sukari tu.
Piga show. Piga show la kibabe, pita hivi. Kwa nini afu kingine nataka niwashauri. Kwa nini mkifika kwenye stage mnaongea sana?
Kwani wanaongea sana?
Sana. Yaani kama Oscar Oscar vile au Baba Levo yupo pale, wa Alena nini sijui pale. Umesoma? Msanii unapofika kwenye stage, kwa nini unatumia ndani ya dakika 10 unazungumza? Unazungumza kitu gani?
Lazima uzungumze na mafansi kwamba wana Mbeya tunawapenda.
Uzungumze nini? Ndio yale sasa. Fans hataki wana Mbeya tunawapenda. Piga sensema hapa wana Mbeya wanapepea. Wala hawataki wana Mbeya tunakupenda, wao washakupenda long time wago, ndio maana wamekusupport mpaka mmeenda pale. Kuna sentence wasanii wetu lazima wabadilike wakiingia stejini. Wanajitakia wenyewe. Wauni maana yake nini? Wewe amsha popo.
Wanasema swaga.
Sawa? Huwezi kuwaambia wauni watu Mbeya hapo. Alafu mtoto wa kike. Alafu Rayvanny waambie nani wanawe?
Okay.
Umesoma sio? Ila Zuchu anatakiwa ajitathmini. Mambo ya uni aache. Kuna sentence Zuchu akiingia anaweza akapiga story pa dakika 2 3, lakini msanii anakaa kwenye stage, yo yo yo, hey hey, yo yo yo, hey hey, yo, what's up festival? Unajua kulikuwa sijui na msanii fulani nikitaka kumtoa, nikitaka kumsainisha, akapita huku, akatokea huku, sasa hivi anavimba. Ya nini? Piga show. Wasanii wetu acheni kuongea sana stejini kama mtamtongoza demu. Umeelewa? Ukifika stejini mwambie DJ amsha popo. Mbona chini wana piga story?
Chino wani.
Chini wana wani. Wewe shama show za chini wana wani. Ana mambo ya story. Yeye akishasalimia pale, yeye anamwambia amsha popo kwa sababu tayari mashabiki wapo standby kwa sababu ya kufanyaje? Kuvibe. Sasa wewe unapoanza he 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 he. Mwingine akashakula vitu vyake, unajua unamtoa nini system zake huyo. Yeye atakapiga goma ndio system zikae sehemu yake. Sasa wewe umeanza kuongea dakika 10. Why? Acheni kuongea sana kwenye nini, kwenye matamasha wasanii wetu. Acheni. Ushansoma? Huwezi kuwaita wana Mbeya wauni. Wewe ni mtoto wa kike afu mtoto mdogo sana. Unahitaji wauni wauni. Sasa wauni ndo kile sasa kilichotokea pale.
Sawa.
Kao.
Lakini pia nimeona hapa DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, naye bwana ameona hii clip ya Zuchu akichezea, ameona clip ya Zuchu akikwepa kopo hilo ambalo amerushiwa na mashabiki bwana. Sasa Mwijaku ameandika hivi: nini kifanyike kukomesha tabia ya mashabiki kuwarushia mawe wasanii wanapokuwa stejini, hasa mkoa wa Mbeya?
Ndio.
Nini kifanyike?
Wasanii wenyewe wajitengenezee sawa na mazingira mazuri kwa mafansi wao. Imeisha hiyo.
Wajitengenezee
Wala haina haja kuanza kuwalalamikia mafansi kwa nini wanarusha makopo.
kwamba nini kifanyike?
Wewe ushamwona Harmonize amerushwa kopo? Ushamwona Harmonize karushwa kopo?
Konde Boy
Ushamwona Nandy katupiwa kopo? Ushamwona Diamond Platnumz katupiwa mawe? Ushamwona Alikiba katupiwa makopo?
jukwani.
Ushamwona Marioo? Ushamwona Rayvanny? Why Nandy? No, why Zuchu? Huu msimu wa pili. Kwa hiyo maana yake wao wanatakiwa wajitathmini. Mwijaku iko sahihi kwamba tufanye kitu gani? Sasa jibu hili, yani jibu ni hili hapa. Wakae wenyewe kwa wenyewe wajitathmini wapi wanafeli. Imeisha hiyo.
Kwa hiyo ukirushiwa mawe jukwani,
Ukishatoka kwenye show, ukisharudi kwenye kibanda umiza kile cha kupumulia pumulia kile kidogo ile maumivu, jiulize Dingano nimefeli wapi? Mbona hii show ya tatu napigwa mawe? Utapata jibu, maisha yataendelea.
Kwa hiyo ni kujiuliza tu.
Ni kujisomesha tu. Kwa nini shabiki mnamwambia aweke simu hivi na masimu za mashabiki kila siku zinaibiwa? Na wanapaza sauti wanaongea nini wasanii wetu? Au watakatuongea hapa? Si ndio? Mashabiki wetu kila siku wanaibiwa simu kwa mchezo wao, nyoosha simu juu hasa mikoani. Na kisha ibiwa hawezi kumfuata Diamond wala Harmonize. Unasoma sijui? Atamwomba Mungu wake au sio bana? Imeisha hiyo.
Simu yangu nimeibiwa kwenye show.
Na kila siku mashabiki zetu simu zao zinaibiwa. Si ndio? Wewe kopo tu unaanza kulalamika, jitathmini kwanza. Ndio maana mashabiki sasa hivi kuambia nywi chui wanafanya hivi. Kama mikono juu sawa. Sio simu.
Mikono juu, mwendo mateka.
Kwa sababu ukiweka simu juu mwingine huko nyuma anachukua simu yako, utamjua nani?
Anakwapua.
Mwisho wa siku utaanzisha ugomvi. Itabidi umshukurie Mungu wako uendelee kucheza muziki, baadaye uenda kulia nyumbani saa ngapi? Unasoma sijui. Kwa hiyo Mwijaku yuko sahihi kwenye hiyo sentence. Mimi niko pamoja na yeye. Lakini sioni sababu ya kuwafundisha mafans kazi yao. Sawa?
Shabiki.
Shabiki huyu Zuchu anatakiwa ajitathmini. Unamfundisha nini cha kufanya wakati ameshalipa hela yake, amekuja pale kukusupport wewe. Wewe unaenda kurushia kopo kwa sababu nyimbo anazoimba za uchwala unamuona meusho. Imbeni nyimbo zenye mpango, zenye mpangilio. Juzi kazi nimetoka kukuambia nini hapa? Ukitaka nije kutoa tiki kwa Zuchu, bado sasa ndio makopo anaenda kuchezea kila siku. Umesoma? Ajitathmini, anafeli wapi? Ikibidi aombe samahani basi, mbona issue ndogo tu.
Kwani aliwakosea?
Inawezekana kawakosea.
We.
Mbona kila siku makopo yeye? Inawezekana kawakosea mafansi wake. Kuna sehemu labda ameteleza. Sasa mimi yani sio kwa ubaya. Bana bwana Mbeya mimi Zuchu kesho kutwa nitaperform hapa. Kama kuna mashabiki niliwakosea, tukutane hapo, nisiwakosea, tukutane hapo. Unajua yani kuna vijineno fulani hivi shabiki anaenjoy.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.